Tumwambie tusaidie na askari.
Haturudi.
Kinachokuharibu wewe, unarudiwa mchawi, unamwambia kukopesha, unarudiwa mama, unamwambia kusaidie, na umetoka hapa. You must believe in the God of impossibility, Mungu ambaye anafungua njia mahali ambapo hakuna njia. Shida yako unategemea serikali sana mpaka unaumia moyo. Hatuko hapa kwa ajili ya serikali. We are citizens of heaven. We cannot lack. Hatuwezi kosa. Unachohitaji leo ni kusema hivi, sitarudi nyuma. Leo hii umeokoka, lakini unafika mahali unashawishiwa ukunywe, unashawishiwa uingie mambo ya dunia. Kwa nini wewe unaangalia nyuma kufanya nini? Angalia mbele, tazama mbele. Unachohitaji leo ni kusema sitarudia mfalme wa Babeli niombe msaada. Hakuna kuomba msaada kwao, hakuna kuapologize kwao. Tukipata njia tunatoka, na hata tukipata kizuizi tutapiga magoti na tutaomba Mungu aishie, na mto wa Ahava utafunguka, mto wa Ahava utafunguka na njia itapatikana, njia ambayo ni straight, njia itapatikana na hakuna adui atakaye kukuzuia katika jina la Yesu. Ukimaliza form 4 usiangalie nyuma, angalia mbele kijana. Ukiolewa usiangalie nyuma, ukiokoka usiangalie nyuma, shida itakuwa. Unachohitaji leo ni kupiga magoti kama vile Ezra alivyofanya, wakapiga magoti na wakapata njia, wakapata direction na wakapata protection.
Amen. Amen.
When we pray, something happens.
Something happens. Amen.
Kuna kitu kinafanyika. Walikuwa wamesimama kando ya mto Ahava, wakaanza kusema ama turudi kwa mfalme wa Babeli tumwambie atusaidie na farasi na askari wake. Ezra akasema hapana, tuko na Mungu mkubwa na hii ni mto wa Ahava, tutakaa hapa siku 3 tukifunga na tukiomba, na siku ya tatu Mungu yeye mwenyewe akaonyesha njia.
Amen.
Huwezi sema maombi ni kutupatupa maneno.
Amen.
Only a fool despises prayer.
Very true.
Only a witch and sorcerer can despise prayer.
Yes.